Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Karibu katika sala ya asubuhi. Ningependa nikuombee siku hii ya leo. Mungu aanze kazi pamoja nawe na amalize kazi pamoja nawe siku hii yote. Na tuombe. E Baba yetu wa mbinguni, Mungu Mwenyezi uishie milele, uliyetujalia tuione siku hii salama, tunakushukuru. Utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe, tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Namkabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako siku hii ya leo anapoianza. Namwombea umjalie na kumlinda dhidi ya shetani, ili shetani asipate nafasi ya kuingiza uharibifu wowote katika siku yake hii ya leo. Naiombea kazi ya mikono yake, uibariki e Bwana. Naiombea ndoa yake, uibarikie e Bwana, iwe na amani na furaha nyingi. Naiombea biashara yake, mjalie iwe ya baraka, iwe ya mafanikio, imletee faida na sio hasara. Mlinde na wenye hila dhidi ya biashara yake. Na waombea na watoto wake, wajalie hekima, wakuwe waongezeke umri na kimo, wakupendeze Mungu na wazazi wao, walinde na yule mwovu. Namwombea mjane huyu, mjalie kuwa na ujane mwema, mpe mahitaji yake katika ujane wake, muondolee vishawishi na roho mbaya, muondolee na watu wenye hila dhidi yake, muondolee masikitiko, mjaze amani na furaha na upendo, awapende watoto wake na watu wote. Mjalie awe na moyo wa kuomba na kukucha siku zote. Namwombea kijana huyu, mjalie ujana mwema, mwepushie tamaa za mali za haraka haraka, mwepushe na roho ya umwagaji damu zisizo na hatia, ili ajipatie utajiri wa haraka haraka. E Bwana, mjalie nguvu na bidii ya kufanya kazi za mikono, na mahali pale anapofanya pamletee faida. Mpe ujana mwema, ujana uliojaa nguvu na furaha na heshima nyingi kwa watu wote. Namwombea mwenye kipaji au kipawa cha uimbaji na kipawa kingine, mjalie e Bwana kipaji hiki kimzalie matunda mema. Muondolee kujivunia kipaji chake, lakini mjalie kipaji chake kiwe kwa faida yake na wenzake na kwa utukufu wako Mungu. Namuombea, mjalie familia yenye baraka, familia iliyojaa furaha na upendano, lakini familia inayokutegemea wewe Mungu wa neema. Namwombea mfugaji, mjalie mifugo yake iwe yenye kuzaa na yenye kuleta faida, ikinge mifugo yake na dhidi ya magonjwa ya hatari kama vile kimeta, kuku, midondo na magonjwa mengine yanayoshambulia wanyama au mifugo. Namwombea mwanafunzi huyu anayesoma chuoni, shuleni, mjalie uwezo wa kujifunza, mjalie uwezo wa kukumbuka, mjalie uwezo wa kufanya vema kwenye masomo yake, mjalie kufaulu mitihani wakati wa mitihani. E Bwana, umlinde siku zote, aone faida ya kusoma kwake na afikie mwisho wa kusoma kwake. Namwombea mfanyakazi yeyote anayefanya kazi serikalini, kwenye mashirika ya umma, Mashirika binafsi, kwenye makampuni na mahali popote anakofanya kazi. Uibarikie ofisi anayofanyia kazi, bariki kazi zote alizopewa kuzifanya. Mlinde na wenye hila, mlinde na mabaya yote, lakini umjalie awe na kibali kwa wakuu wake na wenzake. Muepushie wenye hila na vijicho na wasiomtakia mema. Mlinde sana e Bwana, ili katika kazi hii aone faida, akakutukuze na kukushukuru wewe Mungu uliyempa kazi hii. Asione hasara wala asihuzunishwe kwa kufanya kazi pale, lakini akafurahie kufanya kazi katika ofisi ile anayofanya. Mbarikie mtu anayejenga nyumba yake mpya, mjalie aimalize kwa wakati. Kusiwe na chochote cha kuingiza cha kukwamisha ujenzi wake, lakini mpe kuimaliza nyumba hii kwa wakati. Na mkabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako siku hii ya leo. Umbarikie aone heri na kuifurahia siku hii yote, na umwepushe Bwana na mikosi na balaa. Mwepushie mbali watu wote wasiomtakia mema, ukamfanikishe na kumuinua juu yao wakiona kwa macho yao akiinuliwa. Na kuomba e Bwana, uyabariki maombi haya ya asubuhi hii na kwa ajili ya siku hii nzima kwetu sote. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu nimemwombea mwenzangu, amen. Mtazamaji wangu, nakutakia ushindi na siku ya baraka tele. Uwe na siku njema. Amen.